Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Unaambiwa kwenye maisha usiwe mtu wa kulaumu kwa kila jambo ambalo linakufikia. Leo live waliokuwa wafungwa, mmoja akiwa ni wa kiume na mwingine akiwa ni wa kike, wamefanikiwa kuweza kutoka kifungoni mara baada ya kesi zao wote wawili kuonekana ya kuwa hazikuwa sahihi, yani kesi zilikuwa haziko vile ambavyo ilikuwa imedhaniwa hapo mwanzo, na kila mmoja kwa nafasi yake akawa ameweza kupata nafasi ya kuweza kuachiliwa na kuweza kuwa huru. Right now wamefanikiwa kuwa marafiki, na sio marafiki tu, wanategemewa kuwa mke na mme mara baada ya wao kuweza kufunga ndoa halali kabisa ya Kiislamu, na kuanzia leo wanatambulika kwa jina la mme pamoja na mke. Unaambiwa kwa mara ya kwanza walikutana kipindi ambapo walikuwa wote wako ni wafungwa, yani wote walikuwa wako gerezani, lakini katika harakati za hapa na pale, kama vile ambavyo tunafahamu wafungwa wamekuwa wakifanyiwa, basi wakawa wamefanikiwa kufahamiana kwenye maisha yao. Leo hii kila mmoja akiwa amepata nafasi ya kuweza kuachiliwa huru, wameamua kuyaunganisha maisha yao kwa mara nyingine, na hivyo wao wote watakuwa ni mke pamoja na mme. Nimepata story kamili namna ambavyo ilikuwa kutokana na moja kati ya vyombo vya habari ambavyo vimegeuka kuwa chanzo cha hii habari kuu zaidi. Nikasema inabidi nikuletee moja kwa moja ukaweze kusikia namna gani ambavyo hali halisi ilijitokeza mwanzo hadi mwisho. Na hivi ndivyo ambavyo wao wenyewe wanaongea live wakati tukio zima la ndoa likiwa linaendelea.
Kwa kweli nina furaha sana, nina furaha isiyo kifani na nina furaha ambayo siwezi kuielezea kwa kutimiza hii ndoto ya siku ya leo ya kufunga ndoa yangu. Ndio.
Na wewe?
Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hii ni siku ya pekee, ni siku ambayo haitajirudia kwenye maisha yangu. Nafurahi sana na pia namshukuru Mwenyezi Mungu kufanikisha jambo hili kwa sababu ni jambo jema na ni jambo la kumpendeza Mwenyezi Mungu.
Tumeona ameamua shemeji, kwa sababu tunajua alikuwa ni Mkristo, ameamua kubadilisha dini. Hii moment ilikuwaje?
Ni kawaida tu kwa hasa kwa mila zetu za desturi ya Tanzania, unapoolewa na mwanamume mwenye dini fulani, basi unakwenda kwenye dini yake. Na Rosie ambaye sasa hivi ni Jamila aliridhia kuolewa mimi ambaye nilikuwa ni Muislamu, na aliridhia kuja kwenye Uislamu, na hatimaye sasa imetoka kwenye jina la Rosie na ni Jamila.
Nani alimchagulia ile jina?
Jina alipenda mimi nimchagulie hili jina, lakini mimi ni vile nilifikisha kwenye family, tukaanza kuchekecha na kufikiri tuchague jina lipi, hatimaye Jamila likapita. Maana majina yalikuwa ni mengi, lakini la Jamila ndio lilipita kwa kumpa yeye.
Ni mwaka wako.
Familia vipi, kukuletea shida?
Has billion.
Hapana, wameridhia mimi kubadili dini kwa sababu ni maamuzi yangu mimi.
Has billion.
Pia baada ya kuwashirikisha familia walikubali na pia wamekubali tufunge ndoa.
Umejisikiaje kiongozi wa ngazi ya mkoa kuamua kuacha shughuli zake na kuja hapo kwenye siku hii?
Nimejisikia furaha sana. Kwa kweli taarifa alizipata katika vyombo vya habari mbalimbali na hasa Ayo TV, sababu si mkuu wa mkoa tu, hata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli alipata taarifa hizi na alipata wito wake kwenda Dar es Salaam, na alinitumia tiketi ya ndege ya kwenda Dar es Salaam na kurudi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo na Mheshimiwa mkuu wa mkoa naye habari hizi alizipata, na huu ni mkoa wake, naona aliona umuhimu wa kufika sehemu kama hii kwenye tukio kama hili muhimu. Na ni jambo la kumrudisha Mwenyezi Mungu, sababu naye ameonyesha ni mpenda haki, sababu amekutana na watu ambao walinyimwa haki kwa muda mrefu. Nilinyimwa haki kwa miaka 20 na hatimaye nikaja kupata haki katika mahakama ya haki za binadamu Afrika. Na huyu mke wangu Bi Jamila naye alinyimwa haki katika kipindi cha miaka 6 kwa kutumiwa kunyongwa.
Okay, na wewe unazungumziaje mkuu wa mkoa, kwa sababu tunafahamu na yeye ni mwanamke na ameamua kuamua kuja hapa kwenye hii harusi yako?
Napenda kumshukuru kwa sababu ameacha shughuli zake, ametenga muda wa kuja kusherehekea kwa pamoja. Kweli nampongeza kwa maamuzi hayo, pia namshukuru sana, aendelee kuwa na moyo huo huo na nadhani yuko sahihi kufanya hivyo.
With me has billion.
Jambo ambalo linalofuatilia hapa ni jambo la kumsikiliza bibi harusi kwamba yuko tayari kuolewa, Sababu kuna mashahidi hapa, kuna walii.
Has billion.
Lazima sheria ya Kiislamu lazima kupatikane walii ambaye ni msimamizi wa ndoa, alafu kupatikane na mashahidi wawili wa kushuhudia swala hili la ibada ya ndoa. Kwa hiyo kwa muda huu tutamuuliza muhusika, je, yuko tayari kuolewa na Muhammad Abubakar? Bi Jamila, uko tayari kuolewa na Muhammad bin Abi Bakar?
Ndiyo, niko tayari kuolewa na Mohamed Abubakar Ulutu kwa mahari ya shilingi milioni 1.
Uko tayari tukakuozesha?
Ndiyo, niko tayari.
Utaishi naye kwa wema
Ndiyo.
na utatekeleza yale maagizo na ambayo ni wajibu wako kwa mume?
Ndiyo, nitatekeleza.
Basi inshallah. Ya Muhammad ibn Abi Bakar,
No, Rabbek.
na kuozesha kama alivyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuoana kwa wema, na ikitokea bahati mbaya mkaachana, pia muachane kwa wema.
Ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Kuozesha Jamila binti Yona kwa mahari mliokubaliana.
Naam, nimekubali. Nimekubali kumwoa Jamila Yona kwa mali tuliyokubaliana.
Ya Muhammad ibn Abi Bakar,
Rabbek.
na kuozesha Jamila binti Yona kwa mahari mliokubaliana.
Naam, nimekubali kumwoa Bi Jamila Yona kwa mahali tuliyokubaliana.
Ya Muhammad ibn Abi Bakar,
Rabbek.
na mimi nimesha kuozesha Jamila binti Yona kwa mahari mliokubaliana.
Naam. Naam, nimeshamuoa Bi Jamila Bi binti Yona kwa mahali tuliyokubaliana.
Barakallahu fikum.
Alhamdulillah.
Takbir.
Itashuhudiwa na mkuu wa mkoa pamoja na dada wa bwana harusi. Sasa basi, bwana harusi utasogea kwa shehe hapo ili uweze kutia saini kwa maelekezo ya shehe wetu.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Mkuu wa mkoa na dada wa bwana harusi kwa ajili ya kwenda kutia saini. Sasa basi, ni bwana harusi atapatana na mkuu wa mkoa na dada wa bwana harusi kwa ajili ya kwenda kutia saini. Alipo bwana
Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
saini hapa chini hapa. Panda tu hapo.
Tapewa mkono na mkuu wa mkoa na mwenyekiti.
E bwana, hivyo ndivyo hali halisi inavyoendelea katika maisha ya wawili hawa has_billion. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kukusogezea hii story ili uweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea zaidi kwenye maisha ya hawa watu wawili ambao wamegeuka kuwa gumzo zaidi mtandaoni. Hebu sema nami kwa njia ya comment, ni kitu gani ambacho umejifunza katika hili tukio? Has_billion nitahakikisha naendelea kusogezea stories zingine mara punde tu zitakapokuwa zimejitokeza. Usisahau tu kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uendelee kujifunza vitu vingi zaidi kupitia hapa ndani ya HB TV, na mimi nitahakikisha hakuna story ambayo itakupita town 24/7, yaani masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Naomba ni kuache right now, then tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi. I'm out. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HB TV, Bill has_billion, nitage HB has_billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.